Subscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa ajili ya kupata taarifa zote za Uislamu.
Na bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapoziposti.
Kujifunza namna ya kuoga janaba, namna ya kuoga janaba. Na kuna sampuli mbili, ya kwanza inaitwa almujzi na ya pili inaitwa alkamil. Almujzi ni kuoga mara moja kwa maji, taamimu badanika bilma, ni kuoga mara moja kwa maji. Kwa mfano kama kuna swimming pool pale, ukaruka, kuruka kwa kutia nia ya kuoga janaba, ukaingia tu mara moja hivi. Ingekuwa kunao hapa ningeruka mimi. Waruka tu hivi mara moja kisha watoka, lakini watia nia ya kuoga janaba. Ukaingia mara moja ukatoka kwa nia ya kuoga janaba, hapo itakuwa wewe ushaoga janaba. Hiyo ni sampuli ya kwanza. Na sampuli ya pili inaitwa alkamil, kiukamilifu, unaoga kiukamilifu, na hiyo ndio sunna. Sampuli ya pili ndiyo sunna. Tutaanza vipi? Mwanzo utaosha mikono yako. Mwanzo utaosha mikono yako, utaosha hivi mikono yako, kwa sababu kuna watu wanalala na wake zao lakini hawajui kuoga janaba, na hii ni kwa mwanamume, ni kwa mwanamume na mwanamke, hawajui kuoga janaba. Watu wengine hawajaoa lakini wanaota, wanalala, akitoka ile anaota sweet dreams zile, anaota adolescence. Kuna wengine sasa anaota lakini hajui afanye nini kuoga janaba, hajui. Sasa hii sampuli ya pili, unaosha mikono yako. Baada ya kuosha mikono, unaosha sehemu yako ya siri. Sehemu yako ya siri lazima uioshe hivi. Unaosha sehemu yako, unaosha sehemu yako ya siri. Uhakikisha sehemu yako ya siri imeingia maji, sehemu yako ya siri imeingia maji. Kisha unatawadha wudhuaka lisala, unatawadha kama vile unaenda kuswali. Tutatawadha sasa kama vile unaenda kuswali, utatawadha, unaosha uso wako, osha mikono, utaosha mkono wa kushoto, utaosha kichwa mara moja, masikio, kisha utaosha miguu. Baada ushatawadha, unaosha upande wa kushoto, unaosha upande wa kulia, I mean. Unaanza na upande wa kulia alyamini, unajimwagia maji upande wako wa kulia. Baada ya kumaliza upande wa kushoto ashimali, unahakikisha maji yanafika upande wa kushoto. Baada ya kushamaliza upande wa kushoto, sasa unajiosha mwili mzima kama vile ya kwanza umejiosha mwili mzima. Na hii sampuli ya pili nimesema ndio sunna, unajiosha mwili mzima na maji. Upande wa kulia uhakikishe maji yanafika kila mahali, kwa kichwa, kwa masikio maji yameingia huku, sehemu ambazo zimefichika, makwapa, sehemu za siri, kote huku, kwa miguu, kwa vidole huku, maji yanafika kila mahali, maji yameingia. Uhakikishe maji yameingia kila mahali, kila mahali, sehemu kote huku, kote huku, kwa kichwa uhakikisha maji pia yameingia, kwa masikio huko, kwa shingo, kila mahali maji yameingia. Kwa hivyo Hii ndio itakuwa sampuli ya pili ya kuoga janaba, ndio sunna, na lazima tujifundishe, kwa sababu kuna watu wanaingia katika swala lakini hawako tahara. Mtu yuko katika janaba na yeye mwenyewe hajijui. Mtu ameota lakini anaingia katika swala ama anafanya ibada na yeye yuko katika janaba, na hii ni makosa, na lazima tujifundishe kuoga janaba ili ukiingia katika ibada zako wewe unakuwa tahara. Na hapa tunatoka choni, tunatanguliza mguu wa kulia na tunaomba dua ya kutoka choni. Ghufranaka. Kwa haya machache, Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.